Hello, mambo ni vipi? Karibu tena Vive Creatives kwa mara nyingine tena, channel ambayo inakusaidia wewe kujifunza mambo mbalimbali kuhusu teknolojia. Na katika video ya leo naenda kufundisha namna gani ambavyo unaweza kudownload WhatsApp kwenye simu yako, ukafanya setting mbalimbali kwenye WhatsApp yako hadi ikawa active kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa kwanza tu unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye simu yako, fungua Google Play Store. Baada ya kufungua Google Play Store, ingia kwenye sehemu ya kusearch hapa juu, andika neno WhatsApp. Baada ya kuandika neno WhatsApp hapa, WhatsApp, na hata kabla hujamaliza utaiona itakuja itajitokeza kwa chini, andika neno WhatsApp kama hivi nilivyoandika. Baada ya hapo bonyeza icon cha kusearch. Ukisearch tu itafunguka na itakuletea kitu kama hiki hapa, WhatsApp Messenger. Bonyeza icon kimeandikwa install. Baada ya kuinstall hapo itachukua muda kidogo ili yenyewe kuinstall hadi kumaliza kuinstall na kuingia kwenye simu yako. Na wakati ina install hapa tukisubiria, usisahau kulike na kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu ili YouTube endelee kupush zaidi video hii izidi kufundisha watu zaidi na zaidi na zaidi. Baada ya kuwa imemaliza kuinstall itakuonyesha icon kimeandikwa open. Click hii sehemu imeandikwa open. Baada ya hapo ingia kwenye simu yako, rudi nyuma kwenye simu yako, utakuta icon cha WhatsApp ifungue. Ukifungua moja kwa moja itakuletea sehemu ya kujaza namba za simu kama mimi unavyoona hapa. Nimeshafungua najaza namba za simu, ambazo namba za simu hizi naenda kuzihide for the case ya kupunguza fujo nyingi. Baada ya kumaliza tu hapo, kibonyeza neno next hapa chini itakufungulia WhatsApp yako. WhatsApp watakuuliza, je, unaruhusu hii namba ndo tuitumie pin kwa ajili ya kuverify, kuthibitisha kwamba ni wewe. Unachotakiwa hapa kufanya ni kubonyeza yes. Baada ya kubonyeza yes, automatic tu WhatsApp watakutumia kodi au namba ambazo zitathibitisha kwamba ni wewe, ambapo wao utafanya chochote, utasubiria wao wa verify. Baada ya verify watakuletea option kama hii hapo. Unachotakiwa tu wewe ni kubonyeza neno continue, allow, ili kuiruhusu WhatsApp kufanya kila kitu, kufanya access na simu yako. Allow, bonyeza sehemu ambayo atakwambia allow, allow ili kuiruhusu WhatsApp. Baada ya hapo itakuletea option ya kubadilisha jina, jina ambalo wewe utakuwa hata ukimtafuta mtu anaona kwamba ni nani amemtafuta. Kwa mfano mimi hapa kwa ajili ya tutorial nitaandika jina la channel yetu Vive Creative Universe kama hivi, na kama niweke kama icon kidogo ki emoji ili kuongeza vibe kidogo kama hiki hapa, fresh kwangu mimi hapo. Wewe utachagua kama unavyopenda. Baada ya hapo nitabonyeza next hapa chini. Baada ya kubonyeza next, automatic WhatsApp yangu itafunguka, na baada ya hapo itakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Unaweza kuanza kuchat, unaweza kuanza kupost status, unaweza kufanya nini. Na kwa video mbalimbali ambazo zinakufundisha namna gani ambavyo unaweza kufanya setting mbalimbali kama kubadilisha profile picture, kubadilisha chat wallpaper na mengine mengi mengi, font nini ndani ya WhatsApp. Usisahau kutembelea channel yetu, pita kwenye channel yetu utakuta video mbalimbali na kufundisha kuhusu masuala haya. Usisahau kulike, kucomment, kuturn notification on, kusubscribe, kitu cha muhimu sana ili kuendelea kupush video yetu na channel yetu. Asanteni sana.